Moja kwa moja tuende mbele za Bwana kwa ajili ya kuomba na kuikataa roho ya uchungu ambayo imesafiri na sisi kwa muda mrefu, kwa kujua na kwa kutokujua. Mimi na wewe tukashirikiane tupeleke maombi mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mtakatifu, katika damu ya Yesu, niko mbele zako tena e Bwana majira haya na saa hii, nikiamini ya kwamba umetupa neno hili kwa mpango na makusudi yako, na umetufundisha neno hili e Bwana kwa sababu unatupenda na haupendi tuangamie, haupendi tupotee kabisa. Na ndipo sana wakati huu ninawaleta watoto wako na wasikilizaji na watazamaji wanaonifuatilia majira haya. Ninaomba toba, ninaomba rehema kwa ajili yao, ninaomba rehema kwa ajili yangu, ninaomba rehema kwa ajili ya familia, ninaomba rehema kwa ajili ya kanisa, kwamba tumepita mahali pa uchungu na roho ya uchungu kuna namna ambavyo imeua vitu vya maisha yetu. Ninaomba utusamee e Bwana, ninaomba uturehemu e Bwana, ninaomba utuhurumie e Bwana. Ninatubu mbele zako Mungu, ninaomba ututakase Baba yetu wa mbinguni, kwa sababu tumejifunza ya kwamba roho ya uchungu inapokuwa juu ya mtu inaua nafsi, inaua yule mtu wa ndani. Inapomaliza kuua mtu wa ndani, inaua mazingira ya nje, inaua uchumi, inaua ndoa, inaua elimu, inaua hata afya ya nje. E Mungu, tunakuja kwako, tunaomba utusamee, tunaomba uturehemu, tunaomba utusaidie tena, tuendelee kukaa kwako na mkono wako utusaidie, tusiendelee kukaa chini ya roho ya uchungu, maana roho ya uchungu imeandaliwa na adui, roho ya uchungu imetengenezwa na adui, na tumejikuta tumeingia pale, yamkini kwa kujua na kwa kutokujua, na saa hii maisha yetu yamekuwa magumu, na saa hii maisha yetu yamekwama. Kuna mahali tumekosa kibali, hata makazini, hata makanisani tumekosa kibali kwa sababu ya roho ya uchungu. Baba, naomba utusaidie. Baba, naomba ututoe. Baba, naomba utukumbuke. Baba, naomba utufungue, maana tumedumu kwa muda mrefu, tumeteseka kwa muda mrefu kwenye hii roho ya uchungu. Naomba mchana wa leo msaidie mtumishi wako anayenifuatilia, mwangalie mtumishi wako anayenifuatilia, mtoe kwenye hiyo roho ya uchungu, mtoe mahali alipokwama, maana adui amemkwamisha hapo na ajui atakavyoelekea. Na ndiyo maana hata mtumishi wa Mungu Daudi alikwama kwenye hiyo roho ya uchungu, akaangalia wa kumsaidia hakumuona, kwa sababu alijikuta maadui zake wamemzunguka, maadui zake wamemzingira, wakiachilia laumu, wakiachilia lawama, wakiendelea kuiua nafsi yake, wakiendelea kuachilia uchungu kwake. Inawezekana hata sasa yuko ambaye ananifuatilia, lakini anatembea na roho ya uchungu. Maadui wamemuinukia, watesi wamemuinukia, watu wabaya wamemuinukia, wameachilia roho ya uchungu na hana wa kumsaidia, hana wa kumtoa. Naomba mkono wako Bwana ukamtoe mahali alipokwama, ukamtoe mahali alipozuiliwa, ukamtoe mahali ambapo e Bwana yamkini amekaribia mauti, yamkini amekaribia kufa kabisa. Naomba mkono wako ukamtoe, naomba mkono wako ukamsaidie. Msaidie mama huyu Bwana, ameugua kwa muda mrefu na uchungu umekaa ndani yake, amejikuta hana wa kumwasaidia, lakini najua msaada pekee unatoka kwako, tumaini pekee linatoka kwako, nguvu pekee ya kumtoa hapo inatoka kwako Baba. Asante kwa sababu hautamwacha mahali alipo, hautamwacha mama huyu amejikuta kwenye hali ya uchungu na mazingira alionayo. E Bwana, amekata tamaa, anatamani hata kujidhuru, anatamani hata kufanya uharibifu, lakini neema yako inaweza. Neema yako ikamuokoe, neema yako ikamtoe, neema yako ikamfungue pale ambapo Bwana maadui zake wamemzunguka, watesi wake wamemzunguka. Vita imekuwa kubwa kwenye ndoa, vita imekuwa kubwa kwenye familia, vita imekuwa kubwa kwenye elimu, na hana wa kumsaidia. Lakini mchana wa leo uko msaada, mchana wa leo uko neema, mchana wa leo uko nguvu, mchana wa leo uko uwezo wa kumsaidia tena. Naomba ukamsaidie, naomba ukamfungue dada huyu aliyekata tamaa, dada huyu anayelia sasa, amekutana na mambo magumu, amekutana na vita vikali kwenye ndoa na uchungu umejaa ndani ya moyo wake, naye amebaki kama Daudi, analalamika, anasema laumu imeushika moyo wangu na wala siwezi kuinuka. E Bwana, naomba msaidie huyu dada, naomba msaidie huyu binti, naomba msaidie huyu mtoto wa kiume ambaye sasa Bwana amekosa mwelekeo, laumu imekuwa kwake, uchungu umekuwa chakula chake, hana wa kumsaidia. Neema yako inatosha, neema yako inatosha, neema yako inatosha. Tunapoelekea Bwana kumaliza mwezi wa nne, tunapoelekea Bwana kufikia kwenye kipindi cha kukumbuka Kristo Yesu kufufuka, naomba ukafufuke pamoja naye, ukamuondolee uchungu, ukamuondolee mateso, ukamuondolee huzuni, ukamuondolee mauti, ukampe neema tena, akasimame tena, akakuone wewe tena, akaone tumaini tena, akaone ushindi tena, Akaone nguvu tena, akaone upenyo tena, hata kama alikataliwa, hata kama alionewa, hata kama amedhulumiwa, hata kama haoni mwelekeo, lakini najua ya kwamba tumaini pekee linatoka kwako, msaada pekee unatoka kwako. Asante Baba yetu wa mbinguni, asante Mungu mwaminifu, ninakushukuru kwa ajili ya siku hii, ninakutukuza kwa ajili ya majira haya, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako ambaye Bwana amefuatilia maombi haya na ataendelea kuomba. Ninaomba ukamsaidie, ninaomba ukampiganie. Huyu shetani aliyeshikilia maisha yake akamwachilie sasa. Ewe adui uliyeshikilia maisha yake kwa roho ya uchungu, toka mwachilie dada huyo, toka mwachilie mama huyo, toka mwachilie binti huyo, toka mwachilie kijana wa kiume, toka mwachilie sasa. Ewe shetani, ninajua ya kwamba mipango yako ni ya siri na mikakati yako ni ya siri, lakini Bwana wa majeshi alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nayo tele. Nami natangaza uzima, nami natangaza uzima pale ulipoachilia mauti, nami natangaza uzima pale ulipoachilia mateso, nami natangaza uhai, natangaza uhai ndani ya huyu dada, natangaza uhai kwenye nafsi, natangaza uhai kwenye kazi, natangaza uhai kwenye biashara, natangaza uhai kwenye ndoa, natangaza uhai kwenye kila eneo, ili kwamba Bwana utukufu na heshima vikurudie wewe. Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu wetu, ninakurudishia sifa na utukufu, maana hakika wewe ndiye unastahili, wewe ndiye unastahili, wewe ndiye unastahili. Asante Baba yangu wa mbinguni. Asante kwa siku hii, asante kwa neema ulioachilia, asante kwa kibali ulichoachilia, asante kwa nguvu ulizoachilia, na kurudishia sifa na heshima na utukufu, kwa sababu wewe peke yako tu ndiwe unastahili. Katika damu ya Yesu Kristo Baba nimeomba nikishukuru na kuamini, amen. Nikukaribishe sasa, wewe unahitaji maombi zaidi au unahitaji ushauri, naomba tuwasiliane kwa simu namba 0784 46 36 36 na namba ya Vodacom ni 0757 81 22 36. Karibu sana, karibu sana, na Mungu wa mbinguni akusaidie, akuvushe katika hilo ambalo limekuwa gumu na zito kwako. Amen.